Mami, hata sikuelewi ndugu yangu. Vipi? Mbona jana uliondoka kwa Mzee Hamisi ukiwa tofauti sana?
Bichala, ni matatizo ya moyo wangu tu. Ni kwa sababu nimeshafika sehemu ambayo sikutaka kufika.
Kwa hiyo unachotaka kusema hapa bado ni lile lile jina.
Unadhani kuna nini tena? Ndiyo, ndio hilo hilo jina.
Sasa wewe Komba, unachojizuia hapo nini? Kwa nini usiliseme tu?
Unadhani Bichala mimi kuweza? He. Kwa sababu nikilitaja tu linaweza kubadilisha kila kitu.
Sasa wewe Komba, unadhani ukweli utaendelea kukaa kichakani kila siku? Huwezi kuacha ukweli kwenye giza. Hata hivyo lazima ukweli utajulikana tu.
Bichala, kwa hili elewa tu. Kuna tofauti kati ya kutafuta ukweli na kupokea.
Jamani, una maana gani?
Kutafuta ukweli Bichala ni rahisi, kupokea ndio ngumu.
Haya basi, niambie jina.
Wewe naona uelewi. Nimeshakwambia bado siwezi.
Jamani Komba, sasa kwa nini?
Bichala, yani unajua huyo mtu yani amekuwa karibu na sisi tangu mwanzo. Yani hiyo ndio inanipa tabu kuitamka.
We, unasema tangu mwanzo?
Ndio manake tangu mwanzo kabisa.
My lord.
Bwana Afande Ndunje, tumepata taarifa mpya.
Sawa Inspekta Mroso, kutoka kwa nani?
Chanzo kilichotoa taarifa hii hakikutaka kabisa kutajwa. Kwa hiyo usisumbuke sana kujua ni imetoka kwa nani. Cha msingi ni taarifa tu.
Oho, sawa tu mkuu, haina shida. Ehe, kwa hiyo taarifa inasema nini?
Taarifa hii inasema kuna mtu amekuwa akiwapeleka watu mahali pabaya kwa makusudi tu.
Yaani
Nikimaanisha anawafanya washuku watu wasiohusika au anatufanya hata sisi pia tufikirie watu ambao hawahusiki kabisa.
Kama vile tunavyomfikiria Mzee Hamisi, eh?
Ndio maana yake.
Aha, kwa hiyo kwa hapa ina maana Mzee Hamisi anaweza kuwa hana hatia.
Kwa hilo sitajibu moja kwa moja maana sina jibu, yani sijui. Kwa hiyo ni lazima tufanye uchunguzi kwanza.
Lakini sasa Inspekta Mroso, yani ukitizama hivi mtu akitumia nguvu zote kumchafua mtu, yani mtu mmoja, wewe unaonaje hiyo?
Basi hapo kunakuwa na sababu ya kufanya hivyo. Haiwezekani mtu akaamua kumchafua mtu au akamwandama mtu au kumtupia mashambulizi mtu mmoja tu akiwa hana makusudi maalum.
Halo?
Hasani, nisikilize kwa makini. Kama unataka kujua ukweli, acha kumwangalia Mzee Hamisi. Kuwa makini katika hilo kabisa.
Naongea na nani? Mbona unaenda moja kwa moja tu kuzungumza, haujitambulishi? Wewe ni nani?
Wewe angalia upande mwingine, zingatia hilo, angalia upande mwingine.
Unamaanisha upande gani?
Angalia mtu anayejua kila kitu kinachotokea. Hapo ndo utapata umakini zaidi. Unasikia?
Nani huyo?
Hasani, jiulize swali moja, na ukijiuliza hili swali utapata umakini zaidi.
Swali gani?
Hasani, hebu jiulize hili. Kwa nini kila mtu anadhani bosi ni mtu mwingine? Ukijiuliza hilo swali na ukajijibu utaelewa.
Halo? Halo? Sasa mbona anakata haraka haraka bila mimi kusikilizana naye vizuri? Hata sijamuelewa. Sasa nisimwisi Mzee Hamisi kivipi? Hii ina maana gani?
My lord.
Yaani haya maisha kwa kweli jamani, kwa kweli kwa upande wangu nimechoka kuishi kwa mashaka.
Kwani uliyechoka hapa ni wewe peke yako Kimaro? Wote tumechoka. Sasa jamani, wote mkichoka inawasaidia nini? Kwa sababu bado hatujui nani anayetufuatilia. Bado hatujafikia hata kwenye malengo yetu. Mnaanza kuchoka. Msichoke jamani, jikazeni tufanye mambo.
Yaani hiyo ndo shida yenyewe. Yaani bado shida yani iko kubwa kweli kweli. Huyo anayetufuatilia lakini la, yani sijui hata ni nani.
Na kila siku hali inazidi kuwa mbaya zaidi, yani hata haibadiliki. Ni kweli Chikunde unachokisema, lakini mimi kwa upande wangu niseme hivi, kuna jambo linanisumbua.
Jambo lipi?
Kwa nini yani kila mtu amekuwa akimwangalia Mzee Hamisi? Kwa nini kila mtu anamzingatia yeye tu? Na kwa nini kila mtu mawazo yake anaenda kwake peke yake?
Yaani hapa neema ni kwamba kila ushahidi unavyojionyesha. Yaani shida ni kwamba ushahidi mwingi unaelekea kwake. Hilo ndo tatizo.
Mimi nadhani tufikirie tena kwa mara ya pili, tuangalie kwa jicho la tatu. Hivi haiwezekani kuna mtu ametaka tuamini hivyo?
Hilo nalo neno, hilo nalo linawezekana kwa kweli.
Mzee Hamisi, leo nimekuja na jibu.
Hatimaye.
Lakini sasa Mzee Hamisi, sijui kama ni sahihi.
Wewe sema tu, mimi nakusikiliza.
Lakini kabla sijasema, nataka uniambie kitu kwanza.
Haya, umeanza tena. Kipi?
Hivi je, ni kweli nimekuwa karibu na mtu huyo muda wote?
Ndiyo, ndo maana yake.
Je, pia ni kweli nilikuwa namwamini? Yaani nimemwamini?
Ndiyo Komba.
Je, nimewahi kucheka naye?
Mbona mara nyingi tu.
Basi.
Basi mpaka hapo mzee Hamisi nimeshamfahamu. Basi nadhani ninamjua.
Basi vizuri kama umeshamfahamu. Unaweza kunisaidia na mimi basi, ni nani huyo?
Ni mzee kama nikisema jina hili najua kabisa hakuna kurudi nyuma.
Ndiyo, kama unalielewa hilo ni vizuri sana. Basi wewe liseme tu kama unajiamini, lakini jua kabisa kwamba ukweli unaogopesha sana.
Da, kweli hii balaa ni ngumu. Hapa nilipo jina nililonalo kichwani ni
Malizia sasa jina, mbona unakwama?
We mzee Hamisi wewe unataka kuniponza bwana, bado siwezi. We.
A few moments later.
Mkuu, nasikia kwamba ameshindwa kutaja jina bwana.
Bila shaka hilo nimeshalifahamu.
Mkuu, sasa kwa nini ameshindwa?
Kwa sababu moyoni mwake tayari anajua, kwa hiyo hana haja sana ya kulitaja. Kulitaja ni kujiharibia tu yeye mwenyewe. Lakini hata hivyo akilitaja, kwani unadhani kuna haja yoyote? Akilitaja anajua mambo yatabadilika. Lakini hata hivyo moyoni mwake tayari analijua.
Sawa mkuu, nakuelewa vizuri sana, lakini sasa vipi kuhusu hatua inayofuata?
Kwa hatua inayofuata atalazimika kuona kitu ambacho kitamlazimisha lazima kabisa kulitaja jina.
I say, kumbe atalitaja. Sasa na baada ya hapo
Baada ya hapo hatakuwa na amani tena, yaani amani yake itatoweka, maana atalitaja yeye mwenyewe na amani ataikosa yeye mwenyewe ndani ya moyo wake.
Bora asilitaje tu.
Kwa upande huo wa kulitaja sio kweli, maana ninavyomfahamu lazima kwa kikwazo kinachofuata atalitaja tu, na akilitaja nishasema tayari atakosa amani.